Kwa kunialika na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya, ikiwa ni sehemu pia maazimio kwenye vikao vyetu kwamba na sisi tuone ni wajibu wetu kupita na kuhamasisha matumizi ya mashine za EFD ambayo matumizi yake hupelekea pia kodi za serikali na tozo mbalimbali kuweza kupatikana. Kwa hiyo tupo kwenye zoezi hili, kampeni inaendelea kwa karibu mwezi mzima. Tutapita katika maeneo mbalimbali. Leo tuko eneo hili la Meliwa. Tunapitia wafanyabiashara kuona kwanza mwitikio wao wa matumizi wa mashine za EFD, na zaidi ya mwitikio wa matumizi, mwenendo wa biashara zao, lakini kipekee sana mafanikio na changamoto ambazo wanazipata katika matumizi ya EFD. Tunawapitia watumizi wa muda mrefu, watumiaji wapya na wale ambao hawajaanza kutumia pia tunawaelimisha waanze kuona umuhimu wa kutumia. Nimefarijika kuona kwamba kwenye eneo hili kote tulikopita tumeona mashine zinatumiwa, na kwa bahati tumekuta watumiaji wa muda mrefu zaidi ya miaka 3, lakini pia dada yangu hapa Restituta kwenye duka hili ambalo tupo, huyu ana matumizi kama ya mwezi mmoja, lakini biashara yake na zaidi ya mwaka mmoja. Sasa hili nitaka nitumie nafasi hii kwenye kuhamasisha ya kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amehimiza mara kadhaa katika vikao mbalimbali, akiongea na watendaji, lakini pia akiongea na mamlaka ya mapato ya kuwataka wawe na njia rafiki za kukusanya kodi za serikali. Watu wajisikie uhuru kufanya biashara kwenye nchi yao, wajisikie pia uhuru zaidi kwenye kukata risiti hususan za EFD, ili kusudi serikali ipate mapato yake na wafanyabiashara wajisikie ni wajibu wao, kwa sababu wanafanya kazi kwa urafiki na TRA ya kukusanya mapato ya serikali kupitia mashine za EFD. Dada yetu Restituta mauzo yake yalikuwa hayafiki milioni 11, lakini baada ya kuona sasa yamefika na wataalamu kumshauri, amesajiliwa kwenye mfumo sasa wa EFD na ameanza kutumia, na tangia hapo hajarudi nyuma na wala hajadaiwa mapato ya huku nyuma ambako alikuwa hajafikia vigezo. Kwa wafanyabiashara ambao hawajaanza kutumia mashine za EFD, tunawahimiza sana waone ya kwamba wana wajibu wa kujitathmini wao wenyewe au pia kuita wataalamu wa TRA wawasaidie kufanya tathmini, kujua mwenendo wa mapato yao na kama washafikia vigezo vya kuanza kutumia mashine za EFD waweze kutumia. Ndugu zangu, kama ambavyo mnafahamu, ni matarajio ya serikali ya kuona kwamba uimarikaji wa ukusanyaji wa mapato kuiwezesha kufanya kazi zake za mipango ya maendeleo ambayo inatafsiriwa kwenye bajeti za serikali.
Kampeni ya TUWAJIBIKE ina lengo la kuhamasisha wauzaji kutoa risiti halali kwa kila mauzo wanayofanya na wanunuzi kudai risiti halali kwa manunuzi yote wanayofanya. Kwa hiyo tumekuwa na mazoezi ya kutembelea wafanyabiashara wetu siku nzima ya leo kwa ajili ya kuwaelimisha juu ya wajibu wao huo wa kutoa risiti na wateja wetu kudai risiti pindi wanaponunua bidhaa mbalimbali na kuhakikisha wanapata risiti halali au inaonyesha kiwango halali cha pesa waliolipa. Lengo lingine la kampeni hii ni tunaendesha mazoezi pia ya ukaguzi wa wale ambao hawatumii mashine za EFD. Kutokutumia mashine ya EFD kutoa risiti ni kosa kisheria. Kwa hiyo katika msimu huu wote ambao tunafanya hii kampeni ya TUWAJIBIKE, pia tutafanya zoezi la enforcement au harakati za kutazama compliance kwenye matumizi ya mashine za EFD. Kwa hiyo tutakapomkuta mtu atumii mashine ya EFD, adhabu anaweza kukutana nayo. Lakini siku ya leo tulichokuwa tunafanya ni zoezi la kuelimisha zaidi walipa kodi wetu. Hatukuwa na utaratibu wa kutoa adhabu kwa siku ya leo. Tulikuwa tunawaelimisha zaidi ili waweze kutambua wajibu wao na haki zao wao kama walipa kodi.
Na tunawapa muda wa kuwataka waanze kutumia mashine za EFD. Lakini pia tutoe rai au wito kwa wale wafanyabiashara ambao wao wenyewe wameshajitathmini na wamegundua kwamba mauzo yao yamefikia milioni 11 kwa mwaka, basi wafike katika ofisi za TRA ili waweze kusajiliwa na kuanza kutumia mashine hizo za EFD. Lakini pia nipende pia kuwakumbusha wafanyabiashara, mashine hizi za EFD kimsingi zinagharamiwa na serikali, kwa sababu mfanyabiashara anaponunua mashine hizi anakuja TRA anaomba marejesho ya ile mashine. Kwa hiyo tunampa marejesho ya mashine ile kupitia kodi yake ya msingi. Kwa mfano, kama mfanyabiashara alinunua mashine 500,000 Na mwaka huo tukamkadiria kodi 600,000, basi huyu mfanyabiashara atakuwa na wajibu wa kulipa kodi ya shilingi 100,000 tu. Kwa hiyo ile gharama ya mashine inafidiwa na kodi yake. Na tunafanya marejesho haya kwa manunuzi ya mashine ya mara ya kwanza. Kwa hivyo kimsingi serikali ndiyo inawajibika katika ununuzi wa hizi mashine, isipokuwa mfanyabiashara anatangulia kununua alafu baadaye anapata marejesho ya mashine za EFD. Sasa kununua mashine ni swala moja, lakini swala la pili ni matumizi ya hizo mashine. Kwa tusisitize tu hakikisha wanatumia hizo mashine ipasavyo, kwa sababu zina manufaa mengi sana katika ukusanyaji wa kodi, lakini pia katika utunzaji wa kumbukumbu za biashara zao.
Faida hii tumeipata vizuri kuhusiana na utoaji au kuchangia mapato katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunaona miradi mingi sana inafanywa kutokana na pesa ambazo tunazozilipa kwa kulipa kodi kwa ajili ya nchi yetu. Ningependa sana Watanzania wenzangu wananisikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, angalau tujifunze sana kutoa risiti tunapofanya biashara zetu na tunapoenda kununua bidhaa mbalimbali katika maeneo hayo, tujitahidi sana kudai risiti na pia tupewe uhalali wa ile risiti kwa pesa ambayo umeitoa kulingana na ile kile kiasi ambacho ulichokitoa. Kwa hiyo ningependa sana Watanzania wenzangu tutumie mashine za EFD kwa ajili ya kulipia bidhaa zetu mbalimbali kwa ajili ya watu ambao nunua. Kwa hiyo ningependa sana wananisikiliza wote tuijenge nchi yetu, kwa sababu nchi yetu inajengwa na sisi wenyewe na hakuna mwingine atakayetujengea nchi yetu zaidi ya sisi wenyewe wa Tanzania.